Mheshimiwa Waziri, napenda kukuarifu kupitia mkutano huu kwamba maelekezo uliyoyatoa tuliyafanyia kazi mchana na usiku. Tulifanya operesheni kali iliyokuwa inaongozwa na taarifa fiche, yani taarifa za kiintelijensia ambazo zimehusisha watu mbalimbali. Na kupitia operesheni ile tuliwakamata watuhumiwa waliohusika na tukio hili la Chanika, lakini tukio la Kunduchi Mtongani, tukio la Tegeta kwa Ndevu, tukio la sehemu inaitwa Nyantira Kitunda. Jumla ya watuhumiwa waliokamatwa ni 61. Baadhi yao wamekwisha fikishwa kwenye mahakama za kisheria ya Kinyerezi na baadhi wameendelea kutusaidia, na baadhi ya vitu vilivyoibwa. Kwa mfano pale Nyantira televisheni 3 na simu 2 zilipatikana, Kunduchi kule kwa Ndevu na kule Tegeta nako baadhi ya vitu vimepatikana, hata baadhi ya vitu kwenye eneo letu la Chanika. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, kupitia maelekezo yako na maelezo ya kisheria yanayotutaka sisi kutekeleza majukumu yetu, tumeapa hatutashiriki au kumpa nafasi mhalifu afanye vitendo vya kihalifu na atambe katika eneo letu la Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Ninaendelea kuwatahadharisha wahalifu, na kwa hili tusije tukalaumiana. Tutatumia sheria kuhakikisha mhalifu anabanwa, hapati nafasi. Mhalifu atapata msukosuko mkubwa wa kisheria katika Kanda Maalum ya Dar es Salaam.
Basi hapo sasa nadhani vyombo sasa vitatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Na mimi nimefarijika kuona vijana 61 mmewakamata, na katika wale 61 wale kuna vinara mle ndani. Lazima sheria ifuate mkondo wake ili iwe fundisho kwa mwingine yote ambaye anataka kutekeleza uhalifu katika nchi dhidi ya raia mwingine. Hatuwezi kukubali hata siku moja kuona wananchi wenzetu wanapata mashida, wananchi wenzetu wanaishi katika maisha ya hofu, hawafanyi shughuli zao kwa sababu ya upumbavu wa watu wachache. Hilo halikubaliki. Kwa tunaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia hayo, lakini tuendelee kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali. Yanapokuja masuala ya ulinzi shirikishi, tumeshaona hiyo mafanikio ya uwepo wa ulinzi shirikishi katika maeneo ambayo kuna vikundi hivi, maeneo ambayo havipo vikundi vya shirikishi. Mwanzo niliwaambia leo polisi, nikamwambia kipimo cha mtu ni utekelezaji na ufanisi wa majukumu yake. Hata mimi leo hapa, siku Mheshimiwa Rais akiona siharidhiki na kazi yangu asubuhi tu ananifatua hapa, si ndio? Sasa kama kuna askari kata ambaye jukumu lake ni kusimamia katika kata yake hajatoa sababu ya changamoto za kwa nini ameshindwa kusimamia uundaji wa ulinzi shirikishi, basi nitashangaa kama maofisa wa ngazi ya juu yake watasubiria waziri aje achukue hatua.
Mimi na Mheshimiwa Masauni kama mawaziri tuko hapa tunamwakilisha Mheshimiwa Bashungwa. Tumekubaliana kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mwongozo wa MTAKUWA upo online, unajulikana. Hata hiyo simu yako ambayo umeishika hapo, unaangalia WhatsApp, ukiingia Google ukasema MTAKUWA mwongozo unaokuja huu unausoma. Musome haya majukumu yameandikwa Kiswahili. Hakikisheni wakurugenzi wenu wa halmashauri zote, makatibu tawala wa mikoa yote, hizi kamati wanazifufua. Lazima zisimame kila sehemu, kila eneo. Hakuna sababu ya kutokuwa na hiyo kamati, au kamati ipo haifanyi kazi vizuri. Bila jamii kusimama, jeshi la polisi tutalaumu sana, tutalichosha sana, litashindwa kufanya mambo makubwa ya kimkakati. Tuko bize kukimbizana na hawa watoto ambao ni watoto wetu sisi, alafu akiguswa tunageuka tena Tunaanza kulalamika, haiwezekani. Hilo ni agizo la kwanza kwenda kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na makatibu tawala na wakurugenzi, kama ambavyo tumeongea na Mheshimiwa Bashungwa, hizi kamati zisimame imara kule. Lakini sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii tutasimama kuhakikisha kamati tendaji iliyoko wizarani kwangu inamulika macho yote mpaka kwenye kata, kwenye kijiji, na masikio yote yanafika huko. Tutakuwa na mkakati wa kutoa taarifa iende kwa waziri mkuu, iende kwa Mheshimiwa Rais, kwamba sasa kule ile jamii imeamua kuishi au maisha, ili viongozi wa eneo husika na wenyewe wawe na hoja ya kujibu. Miongozo ipo, sera zipo.
Na sisi tunaendelea kuwasisitiza wananchi waombe mikopo hii, lakini zipo shughuli nyingine nyingi kupitia Mheshimiwa Rais, miradi ambayo anaielekeza kwenye halmashauri zetu, vijana wanapata ajira kule. Kwa hiyo mtu anayejihusisha na ujambazi manake ni mtu ameamua kuchagua maisha hayo, na sisi kama serikali hatuwezi kumvumilia, na hilo tumeshalisema na tunaendelea kulisisitiza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla, kwa sababu jambo hili lilikuwa sasa sio kwamba ni la Ilala, ni kwamba ni la Dar es Salaam. Kupitia kamanda wa kanda maalum alitoa maelekezo, operation hii imefanyika Dar es Salaam nzima, na sisi sasa kama serikali tunayo kila sababu ya kujisifia na kutembea kifua mbele kusema kwamba kazi nzuri inafanyika.
Tayari ulinzi kwenye maeneo yetu umeshaanza, tena umeanza kwa kasi ya aina yake. Mheshimiwa Waziri, baadhi ya mitaa polisi kata na wale polisi jamii sasa wameshaweka beria kuanzia saa 6. Wewe ukitoka lazima ueleze kwamba unakwenda wapi. Kila mtaa tumejaribu kuweka beria, sehemu zingine kila mwenyekiti ana utaratibu wake wa kulinda, lakini mitaa mingi tumeweka beria. Ikifika saa 6 ya usiku ukipita lazima usimamishwe, sehemu nyingine ukipita lazima usimamishwe. Lakini pia hata bodaboda tumewapa maelekezo kwamba bodaboda wote waliopo katika kata ya Chanika lazima wawe na reflector, lakini wapo bodaboda ambao wanatembea usiku kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wapate kibali kutoka katika mitaa yao. Haiwezekani bodaboda usiku saa 7 atoke Pugu au Gongo la Mboto anamleta abiria Chanika tena ndani, hapana.
Mapanya Road ni watoto wetu mmewakamata, ni wazao wa hapa, ila tunaomba jeshi la polisi lizidi kuangalia hawa mapanya road ambao kama wapo wamebaki wakamate. Sisi kwa pamoja tunawapa ushirikiano, kwa sababu katika mitaa kwa jumba zetu tupo tunafanya ulinzi shirikishi, nasi tunaomba mtutie nguvu tunavyowakamata au tunavyowataja viongozi, muwe pamoja na sisi ambao ni viongozi wa serikali.